Katika nchi ya Rwanda alikuwepo jamaa mmoja maarufu masikini wa kupasua mawe. Siku moja akamwona tajiri anapita karibu yake, akasema, matajiri wana nguvu sana, natamani siku moja niwe tajiri. Mara ghafla muujiza ukatokea, akawa tajiri pale pale. Akiwa anatembea mbele kidogo, akamwona mfalme akiwa amebebwa, akashangaa na kusema, wafalme wana nguvu kuliko matajiri, natamani siku moja niwe mfalme bana. Muujiza ukatokea tena, akawa mfalme. Akiwa juu ya miliki yake kama mfalme, akalitazama jua, kisha akasema, jua lina nguvu sana kuliko wafalme wote dunia nzima, natamani na mimi siku moja nije kuwa kama jua. Mara ghafla akabadilika na kuwa jua kubwa sana, akiangaza huku na huko. Muda si mrefu mawingu yakamtanda, hata mwanga wake haukuonekana. Akasema, kumbe mawingu yana nguvu kuliko jua, natamani niwe kama mawingu. Muda si mrefu akabadilika na kuwa mawingu pale pale, lakini dakika chache mbele upepo ukapita ukayatawanya yale mawingu. Akasema, kumbe upepo una nguvu, natamani niwe kama upepo. Akabadilika na kuwa upepo. Baadaye upepo ule katika kutembea ukazuiliwa na mlima. Akasema, natamani niwe mlima siku moja. Akawa mlima ghafla pale pale. Lakini wakati amekuwa mlima akashangaa anatikiswa. Alipoangalia vizuri akagundua ni yule mpasua mawe amekuja kupasua mawe yake. Akasema, natamani kuwa mpasua mawe. Unakumbushwa kwamba siku zote wewe una nguvu kuliko vile unavyoweza kujiangalia, hivyo usijidharau.